Yamkini ni saa chache tu zimebakia kuweza kufikia mtanange wa robo fainali wa kombe la dunia ambao utafanyika siku hii ya leo kwa mechi za timu baina ya Uholanzi na Argentina na Croatia na Brazil. Na kama ambavyo tuliweza kuahidiana, tukutane hapa hapa katika Mangoto TV ambapo tunakuletea Mangoto Updates, na pia unaweza kupata tathmini fupi ya hatua ya 16 bora ni iliendaje endaje na ni kwa vipi mechi ziliweza kufanyika. Jina langu ni Ahmad Jaribu, na kama ilivyoada leo hii pia tumerudi na tathmini fupi ya kombe la dunia kwa hatua ya 16 bora. Katika mechi ya kwanza ya hatua ya 16 bora tuliweza kuona timu ya Uholanzi ikicheza na timu ya Marekani, ambapo timu ya Uholanzi iliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Magoli yaliweza kufungwa na wachezaji Memphis Depay, Daley Blind na Denzel Dumfries ambaye pia alikuwa na asisti 2 kwenye mchezo huo na ndiye aliyekuwa kinara wa mchezo huo. Timu ya Uholanzi imeweza kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo fainali na itacheza siku hii ya leo na timu ya Argentina ambayo iliweza kuifunga timu ya Australia bao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na wachezaji Lionel Messi na Julian Alvarez, huku kwa upande wa Australia goli likiwa ni la kujifunga la mchezaji Enzo Alvarez wa huko Argentina. Kuelekea mechi hiyo, ni mechi ngumu ambayo inatazamiwa kuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu timu ya taifa ya Uholanzi imekuwa ikionyesha ni kwa namna gani imekuwa imara katika mashindano makubwa, hususan mashindano ya kombe la dunia, kama vile ambapo iliweza kwenda mpaka hatua ya fainali mwaka 2010 na kucheza dhidi ya timu ya Uhispania. Lakini pia katika hatua nyingine ambazo imeweza kufika hatua kubwa sana. Lakini ukija kwa timu ya Argentina, timu ya Argentina kwa sasa hivi wapo imara sana na wanatafuta alama ambazo zitawawezesha wao kama timu kuinuka tena na kuwa katika viwango vya juu zaidi kama timu bora hapa duniani, kwa sababu wameweza kuterereka kidogo kwa miaka ya hivi karibuni, na hivyo wanatazamiwa ni kwa namna gani wataweza kurudi katika ubora wao. Tukienda katika mechi zingine ambazo ziliweza kucheza katika hatua ya 16 bora, tunaweza kukutana na michezo baina ya Japan na Croatia na Brazil na Korea ya Kusini. Mchezo baina ya Japan na Croatia ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 na hivyo kwenda katika hatua ya penalty, ambapo timu ya taifa ya Croatia iliweza kushinda kwa penalty 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Japan, huku mchezaji Dejan Lovren ambaye alikuwa na asisti ya goli moja, goli pekee lililofungwa na mchezaji Ivan Perisic, akiibuka ndiye kinara wa mchezo huo. Lakini pia kwa upande wa Brazil na Korea ya Kusini tuliweza kuona Brazil akiibuka na ushindi wa bao 4-1. Bao hizo 4 zote ziliweza kufungwa katika dakika 45 za kwanza za mchezo huo, magoli hayo yakifungwa na wachezaji Vinicius Junior huku akiwa na asisti moja, Neymar Junior huku akiwa na asisti moja pia, Richarlison na Lucas Paqueta, huku Neymar Junior akiibuka kama ndiye kinara wa mchezo huo. Katika mchezo huo wa Brazil na Korea Kusini tumeweza kuona ni kwa namna gani Brazil wamekuwa na kiwango kikubwa sana, hususan baada ya mchezaji wake nyota Neymar Junior kuweza kurudi kutoka katika majeraha madogo ambayo aliweza kuyapata wakati akicheza mechi ya kwanza kabisa ya kombe la dunia, na hivyo kuahidi mchezo mgumu sana, mchezo ambao utafanyika leo hii baina ya Croatia na Brazil, mchezo ambao tunaweza tukasema ni mchezo tutakaoenda kuona ni nani ambaye anaukaribia ubingwa, kwa sababu atakayepita kati ya timu hizo mbili ana nafasi kubwa ya kuweza kushiriki katika hatua za nusu fainali mpaka fainali yenyewe. Na tukienda katika mechi zingine ambazo ziliweza kuchezwa, kulikuwa pia na mechi zilizohusisha timu za England dhidi ya Senegal na timu ya Ufaransa dhidi ya Poland. England dhidi ya Senegal ni mchezo ulioweza kumalizika kwa bao 3-0, huku washindaji wa mabao hayo wakiwa ni Jordan Henderson, Harry Kane na Bukayo Saka, wote hao wakiwa wanachezea ligi kuu ya Uingereza kama ambavyo wapo katika timu hiyo ya Uingereza. Lakini mchezaji ambaye aliibuka ni kinara wa mchezo huo alikuwa ni mchezaji Phil Foden aliyetoka katika mchezo huo akiwa na asisti 2 na hivyo kujihakikishia nafasi ya timu ya Uingereza kuweza kushiriki katika hatua ya robo fainali. Kwa upande wa Ufaransa, timu ya Ufaransa iliweza kushinda kwa bao 3-1, magoli yaliyofungwa na mchezaji Olivier Giroud, ambapo goli hilo liliasistiwa na mchezaji Kylian Mbappe aliyefunga mabao mawili yaliyobaki ya timu hiyo ya Ufaransa, huku kwa upande wa Poland mchezaji Roberto Lewandowski akiweza kufunga kwa mkwaju wa penalty dakika za mwishoni kabisa za mchezo huo na hivyo ubao kusomeka 3-1. Katika mchezo huo Ufaransa wameonekana wakiwa na kiwango bora kabisa kama ambavyo waliweza kuanza mashindano hayo, na hivyo ni mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mgumu, hususan baada ya Kylian Mbappe kuwa ndiye kinara wa mabao katika kombe la dunia mpaka hivi sasa akiwa na mabao 5, ambao matatu yamefungwa katika hatua ya makundi na mawili yamefungwa katika hatua ya 16 bora. Mchezo baina ya Uingereza na Ufaransa utachezwa siku ya kesho na unatazamiwa kuwa ni miongoni mwa michezo migumu ya kombe la dunia, ukitoa mchezo ule ambao uliweza kuchezwa baina ya Ujerumani na Uhispania.
Lakini pia tukienda kwenye mechi za mwisho ambazo ziliweza kuchezwa ni mechi baina ya Morocco na Hispania na Ureno na Uswizi. Mechi baina ya Morocco na Hispania iliweza kumalizika bila ya kufungana na hivyo kuelekea katika hatua ya matuta ambapo timu ya taifa ya Morocco iliweza kushinda goli 3 huku timu ya taifa ya Hispania ikiondoka bila kuweza kufunga chochote, ambapo miongoni mwa wapigaji penalti wa timu ya taifa ya Hispania wakiwa ni Pablo Sarabia na Sergio Busquets, huku kwa upande wa Morocco ambao waliweza kushinda wakiwa ni Abdelhamid Sabiri, Hakim Ziyech pamoja na Achraf Hakimi. Lakini katika mchezo huo mtu aliyeibuka kinara alikuwa ni mchezaji Rodri wa huko Hispania kutokana na mchezo mzuri alioweza kuonyesha, japo timu yake ya Hispania ilishindwa kufuzu kuingia katika hatua ya robo fainali. Lakini kama uliweza kufuatilia katika tathmini yetu iliyopita, tuliweza kuzungumzia ni kwa namna gani timu ya taifa ya Hispania inatakiwa itulie ili iweze kukaa vizuri na kuweza kuonyesha ushindani mzuri katika hatua ya kombe la dunia, lakini inaonekana bado wameshindwa kuweka vichwa vyao sehemu sawasawa na hivyo kupelekea kupoteza mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na tukienda kwenye mechi ya mwisho kabisa ambayo tutaizungumzia ya hatua ya 16 bora, mchezo uliohusisha timu za Ureno na Switzerland ulikuwa ni mchezo ambao watu wengi walitegemea utakuwa ni mgumu, lakini ukawa ni mchezo rahisi baada ya timu ya taifa ya Ureno kuifunga timu ya taifa ya Uswizi kwa bao 6-1, magoli ambayo yaliweza kufungwa na kinara wa mechi hiyo Goncalo Ramos kwa mabao 3 huku akiwa na asisti 1, lakini pia Pepe aliweza kushinda goli 1, Rafael Guerreiro akishinda pia goli 1 na akiwa na asisti 1, na Rafael Leao akishinda goli 1. Lakini mchezaji Joao Felix ambaye alishindwa kutikisa nyavu katika mchezo huo aliweza kuondoka na asisti 2 katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa Uswizi goli lao liliweza kufungwa na mchezaji Manuel Akanji, japo halikuleta tofauti sana, kwani tayari walikuwa wameshafungwa bao takriban 4 na mpaka mchezo unaisha zikiwa ni bao 6. Mchezo baina ya Morocco na Ureno unatazamiwa kuwa ni mgumu ambao utachezeka siku ya kesho kutokana na Morocco kuwa na kasi ya ajabu na uwezo ambao haukuweza kutabiriwa kutokana na kile ambacho waliweza kukionyesha katika hatua ya makundi pamoja na hatua ya 16 bora walipocheza na timu ya Hispania. Lakini pia timu ya Ureno nayo wana kasi ambayo tunaweza tukasema ni kasi ya mabingwa. Kwa hivyo hatuwezi tukasema mchezo huu utaibuka vipi, lakini kila mmoja ana nafasi ya kushinda na kuendelea katika hatua inayofuata, japokuwa watu wengi wanaitazamia sana timu ya Ureno. Na mpaka kufikia hapo niseme tumefikia mwisho wa tathmini fupi ya hatua ya 16 bora ya kombe la dunia. Mpaka wakati mwingine tukutane pale ambapo hatua ya robo fainali itaweza kumalizika siku ya kesho, na tutaweza kupata tathmini fupi juu ya nini kiliweza kujiri katika hatua hiyo na ni nani hasa anaweza akapita katika nusu fainali na kuweza kushiriki fainali za kombe hilo la dunia zinazofanyika huko Qatar mwaka huu 2022. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chapisho zetu za hapa Mangoto TV. Lakini pia endelea kutufuatilia kwa taarifa zote zinazofuata kwa kuwasha alama yako ya kengele hapo chini na kuweka uweze kupata notification zetu zote. Asante na kwaheri.